Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu katika iman, leo hii tunawaletea khutba ya Arafa, hutuba ambayo inarushwa moja kwa moja kutoka katika viwanja vya Arafa. Leo ikiwa ni siku ya tarehe 9 Dhulqaida mwezi wa 12 mwaka 1443, sawa kabisa na tarehe 8 mwezi wa 7 2022. Alhamdulillahil alimil khabir, hakuna mfano wake kitu chochote, naye ni mwenye kusikia mwenye kuona, naye ndiye Mola mwabudiwa mbinguni na ardhini, anayajua ya siri yenu na mnayoyadhihirisha, na anayajua mnayoyachuma. Na ziko kwake Allah funguo za ghaibu, hakuna azijuaye ila yeye tu, na anajua kilichoko nchi kavu na baharini, na halidondoki jani ila analijua, wala punje katika giza la ardhi, wala chenye unyevu wala kikavu, isipokuwa kimo katika kitabu kinachobainisha. Na nashuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, anayajua yale ya siri anayajua yale ya siri na ya kufichikana, na hakifichikani kwake chochote ardhini wala mbinguni. Hakika Mola wenu ni Allah ambaye hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye, imeenea elimu yake kila kitu. Ninashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake. Allah amemsifu kwa kusema, na amekufundisha yale uliyokuwa huyajui, na fadhila za Allah zilizo juu yako ni nyingi. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd, faya hujjaja baitillahi alharam, enyi mahujaji wa nyumba tukufu ya Allah na enyi Waislamu popote mlipo, mcheni Allah mtukufu, mtapata kufaulu na kuokoka na saada ya dunia na akhera. Amesema Allah mtukufu, na lau wangeamini na kuogopa, bila shaka malipo yao au bila shaka malipo yatokayo kwa Allah yangekuwa bora lao wangekuwa wanajua. Na amesema Allah, na muogopeni Allah, najueni kwamba Allah yuko pamoja na wacha Mungu, Allah yuko pamoja na wamchao. Na amesema vile vile, na muogopeni Allah, najueni kwamba Allah ni mjuzi wa kila kitu. Na vipi unashindwa kumwogopa Allah na wala humwabudu peke yake, hali ya kuwa yeye ndiye mwenye kuleta manufaa, hali ya kuwa yeye ndiye mwenye kuleta manufaa na madhara. Anasema Allah tabaraka wa taala, na Mwenyezi Mungu akikuguseni na madhara, na Mwenyezi Mungu akikugusisha madhara, basi hakuna wa kukuondolea ila yeye, na akikutakia kheri, basi hakuna wa kuzuia fadhila zake. Huzifikisha kwa amtakaye katika waja wake. Naye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Na akasema Allah kwa kuambatanisha uchamungu na kujifunza, yani akizungumzia uchamungu na elimu, anasema, na mcheni Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakufundisheni, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Na hakika katika uchamungu ni uitikie, na hakika katika uchamungu ni uitikie yale aliyoyatangaza Mwenyezi Mungu, kama vile tauhidi ya kumpwekesha katika ibada na kutomfanyia ibada yeyote asiyekuwa yeye. Enyi watu, anasema Allah, enyi watu, mwabuduni Mola wenu mlezi aliyekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka. Mwenyezi Mungu ambaye amekufanyieni hii ardhi kuwa kama tandiko na mbingu kama paa, na akateremsha maji kutoka mbinguni kwayo, kwa maji hayo akatoa matunda yawe riziki zenu. Basi msimfanyie Mwenyezi Mungu washirika na hali nyinyi mnajua. Na hii ndiyo dua ya manabii wote, kama alivyosema Nabii Ibrahim, amani iwe juu yake, kuwaambia watu wake. Anasema Allah, na Ibrahim pale alipowaambia watu wake, mwabuduni Mwenyezi Mungu na mcheni yeye, hiyo ndiyo kheri yenu ikiwa kweli mnajua.
Na kwa hakika Allah ameshusha vitabu na akatuma manabii na mitume kuwafundisha watu wao, wakilingania katika tauhidi na kumpwekesha Allah katika ibada. Ikawa kila nabii anawaambia watu wake, enyi watu wangu, mwabuduni Mwenyezi Mungu, kwani hamna nyinyi Mungu mwingine, hivi hamuogopi? Ikaeleweka kwamba hii tauhidi ya kumpwekesha Allah katika ibada kumbe ndiyo maana halisi ya shahada ya kwanza, ashhadu an la ilaha illa Allah. Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, na Mwenyezi Mungu amesema, msiwe na miungu miwili, hakika yeye ni Mungu mmoja, basi niogopeni mimi tu. Na ni vyake yeye vilivyomo katika mbingu na ardhi, na dini ni yake yeye daima. Je, mtamcha mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Na neema yoyote mlionayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu, kisha yakikuguseni madhara mnanyenyekea kwake, na anapokuondosheeni madhara, mara kundi moja miongoni mwenu linamshirikisha Mola wao mlezi, wakizikataa neema tulizowapa, basi stareheni, mtakuja jua. Ikawa kushuhudia na kukiri upweke wa Allah na utume wa Muhammadi, rehma na amani zimfikie, ni sababu ya kupata radhi za Allah na kuokoka siku ya Kiyama. Na yanayoonyesha kukubali utume ni kumsadikisha Muhammad, rehma na amani zimfikie, katika habari zake, na kumtii katika aliyoyaamrisha na kufanya ibada kama alivyofundisha, kama alivyosema Allah mtukufu: ewe nabii, hakika sisi tumekutuma uwe shahidi na mbashiri na mwonyaji na mlinganizi kwa Allah na kwa idhini yake, na taa yenye kutoa nuru. Na shahada mbili ndiyo nguzo ya kwanza ya Uislamu, kama alivyosema Mtume, rehma na amani zimfikie, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Jambo la kwanza, kushuhudia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, na hakika Muhammad ni mjumbe wa Allah, na kusimamisha swala na kutoa zaka na kufunga mwezi wa Ramadhani na kuhiji nyumba tukufu kwa mwenye uwezo wa kwenda. Na nguzo ya pili ni kusimamisha swala. Anasema Allah mtukufu, nashikamana na swala, hakika swala inazuia mambo machafu na maovu. Na kwa yakini kumshukuru Mwenyezi Mungu ndiyo jambo kubwa kabisa, na Mwenyezi Mungu anayajua mnayoyatenda. Na zaka ndiyo mwenza wa swala katika Qur'an, nayo ni nguzo ya tatu, na inatekelezwa kwa tajiri kutoa kidogo katika mali yake na kuwapa wahusika wa zaka. Nalo ni katika jambo linaloonyesha mazuri ya dini katika kusaidiana na kupendana na kupenda manufaa ya watu wote. Na katika nguzo za Uislamu ni kufunga mwezi wa Ramadhani na kuhiji nyumba tukufu ya Allah. Anasema Allah mtukufu, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu imewajibika kwa watu wahiji kwenye nyumba hiyo kwa yule awezaye njia ya kwenda. Na Allah amewapendelea nyinyi enyi mahujaji kwa kuwafanyia wepesi njia ya kutekeleza faradhi hii. Basi jitahidini katika ibada yenu hii kufuata mwongozo wa mtume wenu, rehma na amani zimfikie, kwani alisema, na mchukue kutoka kwangu ibada zenu, yaani muige. Na amesema Allah mtukufu, hija ni miezi maalum, na anayekusudia kufanya hija katika miezi hiyo basi asiseme maneno machafu, wala asifanye vitendo vichafu, wala asibishane katika hija. Na kheri yoyote mnayoifanya Mwenyezi Mungu anaijua, na jichukulieni zawadi, na hakika zawadi iliyo bora ni ucha Mungu, na niogopeni mimi enyi wenye akili. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amebainisha martaba zingine za dini. Martaba ya ihsan ni kumwabudu Allah kana kwamba wamuona, basi ikiwa humuoni yeye anakuona. Na nguzo za imani ni kumwabudu Allah, ni kumwamini Allah na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho, na kuamini qadari ya kheri na shari. Enyi mahujaji wa nyumba tukufu ya Allah na enyi Waislamu popote mlipo, na wahusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah, kwani hiyo ndiyo zawadi iliyo bora. Pia Na wahusieni bila kuisahau nafsi yangu kupupia katika mambo mema, anasema Allah mtukufu, na yakimbilieni maghfira ya Mola wenu, na yakimbilieni maghfira ya Mola wenu mlezi, na pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, iliyowekwa tayari kwa wacha Mungu. Akasema tena Allah, na tendeni ya kheri ili mpate kufaulu. Najueni enyi waja wa Allah kwamba kupupia mambo ya kheri ndiyo kujipamba na mazuri ya Uislamu ambayo ndiyo kujipamba na mazuri ya Uislamu ambao umezipamba tabia za Muislamu na kuzinyosha vizuri. Na hivyo ndivyo alivyokuwa nabii wetu mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kama Allah alivyomsifu na kusema, na hakika yako wewe Muhammad uko na tabia nzuri sana. Na yeye mtume ndiye aliyesema akasema, hakika watu ninaowapenda zaidi kati yenu na nilio karibu nao ni wale wenye tabia njema. Na tabia njema kwa maana yake ya ujumla ni maadili yanayopatikana kwa watu wote, anayajua Muislamu na hata asiyekuwa Muislamu, kwani ni matendo mazuri katika maneno na vitendo. Anasema Allah mtukufu, nasema na watu vizuri. Anasema tena Allah jalalu, mema na maovu hayalingani, pinga uovu kwa lililo jema zaidi. Hapo yule ambaye baina yako na yeye pana uadui atakuwa kama rafiki jamaa wa kukuonea uchungu. Na katika upande wa ujinga anasema Allah, shikamana na kusema shikamana na kusamehe na amrisha mema na jitenge na majahil, yaani wajinga. Kama alivyoendelea akasema tena, basi subiri, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya haki, wala wasikupaparishe hao wasiokuwa na yakini. Na maana yake ni kwamba chukua tahadhari, wasikupeleke kwenye tabia mbaya na tabia zenye kuharibu maadili na matusi. Na Muislamu kwa maadili yake yaliyokomaa, hababaishwi na jahil, hababaishwi na mjinga wala mtu aliyepinda au mpinzani, akiwa anaikumbuka kauli ya Allah inayosema, na wanaposikia upuuzi hujitenga nao na husema, sisi tuna vitendo vyetu na nyinyi mna vitendo vyenu, salamun alaikum, amani iwe juu yenu, sisi hatutaki kujibizana na wajinga. Enyi mahujaji wa nyumba ya Allah na enyi Waislamu, hakika ni katika maadili ya Uislamu kujiweka mbali na kujiepusha na yote yanayoleta chuki na kutengana, bali matengamano yetu, bali mahusiano yetu yatawaliwe na upendo na huruma. Na haya maadili yana mchango mkubwa katika kuhakikisha maana ya kushikamana katika dini ya Allah. Anasema Allah mtukufu, na shikamaneni na dini ya Mwenyezi Mungu nyote na wala msifarakane, kwani umoja na udugu na kusaidiana ni kama ngome imara katika kuhifadhi jengo la umma, na ndiyo namna ya kuishi vizuri na wengine. Nalo ndilo linalofanya Uislamu kuwa ni mfumo mpana wenye kheri nyingi unaoeneza kheri zake kwa wanadamu wote. Na nabii wake mtukufu ndiye aliyesema sallallahu alaihi wasallam, akasema, mbora kati ya watu ni yule anayewanufaisha. Ndiyo maana Uislamu umetukuka kwa wanadamu wake usiobadilika misingi yake, na kwa maadili hayo ilienea nuru ya Uislamu ikawafikia walimwengu huko walipo, kwani walioshiriki katika kueneza dini hii ni watu waliotimiza ahadi yao waliowekeana na Allah, na matunda yake ni kupatikana wafuasi walioshikamana vizuri na dini yao, kama vile ilivyo kwa wasomi nguli, wasomi waliobobea wana mchango mzuri sana katika kutatua mambo na kubainisha haki na kutoa fatwa. Enyi mahujaji wa nyumba tukufu ya Allah, hakika miongoni mwa maeneo zinapojibiwa dua ni hapa mliposimama, enyi mahujaji. Hakika alisimama Mtume, rehma na amani zimfikie, katika viwanja vya Arafa akimwomba Allah na kumtaja, Baada ya kumaliza khutba ya Arafa na kuswali adhuhuri na alasiri kwa pamoja, yani kwa kukusanya na kwa kupunguza rakaa mbili, na adhana moja na ikama mbili. Aliendelea kubaki Arafa hadi jua lilipozama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaelekea Muzdalifa taratibu, huku akiwasihi maswahaba kuwa watulivu na wanyenyekevu. Kwa hiyo tunatakiwa tunapoondoka katika viwanja vya Arafa tuwe watulivu na wanyenyekevu tukielekea Muzdalifa. Akaswali hapo magharibi na isha magharibi rakaa tatu na isha rakaa mbili. Akalala hapo na akaswali alfajiri, akakaa kumtaja Allah hadi kulipopambazuka vizuri, akaanza kuelekea Mina. Akatupa vijiwe saba kwenye Jamratul Aqaba, akatupa vijiwe saba kwenye Jamratul Aqaba, yani jamra kubwa. Kisha akachinja mnyama wake, akanyoa nywele zake, akawa ametahalali tahaluli ya kwanza. Kisha akaenda Makka akafanya tawafu, akarudi Mina na kulala siku tatu, masiku ya tashriq. Na hapo Mina alikithirisha kumtaja Allah na akiendelea kutupa vijiwe kila siku. Akatupa vijiwe saba katika lile dogo na saba katika lile la kati. Analeta dua baada yake, akitupa vijiwe saba katika lile la kwanza lile dogo na lile la kati, basi anaomba dua baina yake, kisha anamalizia lile kubwa kwa vijiwe saba. Na Mtume aliwaruhusu wenye matatizo wasilale Mina, wenye udhuru wasilale Mina, na amewaruhusu pia kwa wale wenye haraka kuondoka kabla ya siku ya 13. Alipomaliza ibada zake Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufu tawafu ya kuaga kabla hajaanza safari yake. Basi enyi Waislamu, itumieni nafasi hii tukufu ya siku ya Arafa, siku ambayo imeshuka kauli ya Allah inayosema, leo hii nimekukamilishieni dini yenu na nimetimiza juu yenu nimezitimiza juu yenu neema zangu na nimewaridhia Uislamu kuwa ndio dini yenu. Siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema hakuna siku yoyote Allah anawaacha zaidi waja wake huru na moto kuliko siku ya Arafa, na hakika Allah husogea karibu zaidi na waja wake kisha anawaringishia malaika. Basi kithirisheni dua, kwani Allah amewaahidi kujibu dua zenu. Basi kithirisheni dua katika siku hii, kwani Allah amewaahidi kujibu dua zenu. Akasema, na amesema Mola wenu, niombeni nami nitakujibuni. Na akasema vile vile, na watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, basi nipo karibu nao, najibu maombi ya muombaji anaponiomba. Allahumma taqabbal min alhajiji manasikahum wastajib da'awatihim wayassir umurahum waghfir dhunubahum. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallim tasliman kathira.